Yaani mimi pameamka ni Jumapili, wazo ni moja tu, niende hospitali. Pasta ananiambiaje? Huyu mtoto twende kanisani, kama atakufa atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kama anakufa atafanya nini? Atakufa. Twende wapi? Tukimaliza ibada ndo tutampeleka kanisa hospitali. Moyo wangu ukauma, lakini nikasema ngoja nitii. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja ibadani, kwanza mtoto ndo akawa mzima kuzidi wote, ukorofi ndo ukawa mwingi kuzidi siku zote. Yaani tumemaliza ibada, nimeshasahau kama anafanya nini, anaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Na naelezea wale wao wanaonyonyesha, wanaojali kitu kuzidi Mungu katika nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni nini sasa tunatakiwa tujifunze katika siku hizi? Tuwe makini sana, kisiweko kitu ambacho kinakupa uzito. Yaani wewe usisikie kichefuchefu cha maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye nyumba sisi tuna vichefuchefu. Nasikia kichefuchefu baba, nasikia kuomba, nasikia kero, yani nimechoka choka, nasikia uchovu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe hivyo. Kwa sababu gani? Siku hizi zinakutaka uwe makini, kwa sababu huko mwishoni anasema, lakini katika siku hizo hata mwana wa Adamu hajui. Ni mstari wa ngapi? Nimesahau ni mstari wa ngapi. Inasema hata malaika walio mbinguni hawajui ni siku gani atakayokuja mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta hata yeye Mungu mwenyewe labda hajaipanga, ila anasema nitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Siku tu ameamka anasema leo ndo naenda, hamwambii mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hamwambii mtu siku ya kuja, anaamua tu sasa leo ndo naenda, nimechoka. Hatufanya kama kwa baba yetu nani, Ibrahimu alivyotuma wa malaika kwamba akapeleza peleleza, akaanza kusema je, kama wakiweko watu wangapi hautauteketeza? Hatufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ataamka tu leo naenda. Bwana Yesu asifiwe. Na leo naenda kweli ameshakuja. Kwa hiyo malaika wote watasikia tu twendeni twendeni twendeni, wanakuja. 36, hebu tusome. Ndiyo, 36. 24 hiyo hiyo, mstari wa 36. Ndiyo.
Sema.
Naam.
Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walioko mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake.
ndiyo ndiyo, ndiyo, wala mwana, Bwana Yesu asifiwe.
Ila Baba pekee.
Haleluya.
Amen.
Amewaelezea yote kabisa wanafunzi wake, kawaweka wazi. Na sisi ametuweka wazi dalili zote. Bwana Yesu asifiwe. Dalili zote, kila kitu, ila saa na siku, kwamba nitakuja saa 5, nitakuja siku ya Alhamisi saa 5:10. Hiyo hajaisema. Bwana Yesu asifiwe. Na amesema ila mwana. Ndio yeye huyo amesema ila mwana, maana yake ni nini? Hata yeye alikuwa hataki kuanza kumuuliza uliza ni lini sasa, wewe si ndio uko hapa? Sio kwa huyu ndio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watasema tuambie sasa, akaweka mtego, ila hata mwana ajui, ila Baba peke yake. Maana yake ni nini? Ataamua tu leo nimeamka naenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alikuwa anatuambia ili tujitahadharishe. Usijali kitu kingine chochote. Usilee kitu kingine chochote kuzidi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amesema atakayempenda au mjali baba yake sana kuliko mimi, huyo hanifai. Bwana Yesu asifiwe. Atakayejali mtoto kuliko mimi, huyo mimi hapo nilikuwa nachukia watu wa Mungu. Akaga pastor akimaliza kuhubiri na kwa pastor, tusiwapende sasa waume zetu, si ndio? Tusiwapende watoto wetu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Si ndio Biblia inasema nisimpende sana mume wangu kuzidi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi kwanza leo sasa sikupendi. Haleluya. Alikuwa anamaanisha yani kipaumbele chako kisiwe ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wa kwanza ni Mungu, anafuata yeye, na yeye atambue hilo. Na yeye ajue hilo. Mtoto ajue wa kwanza ni nani? Yaani kama kuna jambo la kimungu na yeye jua naanza la kimungu kwanza afu nafuata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tofauti na hapo watu wa Mungu, tukiwa tunanyonyesha, mkiwa na nyinyi mna mimba kama mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Jue ni hatari. Haleluya. Basi Mungu atusaidie, twende kwenye somo letu kwamba tambua ni nini cha thamani sana, kisha kishike hicho. Bwana Yesu asifiwe. Vya thamani ni vingi sana kwenye maisha yetu, ni vingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hivyo vyote vya thamani, kipo cha thamani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kilipu moja niliona kwamba wameandika utamsaidia nani? Hapo ameonyesha kuna mama, kuna mtoto, kuna mke, wako kwenye wanataka kuzama kwenye bahari. Alafu ameonyesha sura ya baba yuko huko. Sasa kila mtu anaomba msaada, kwamba mama anasema nisaidie mimi mwanangu, mtoto naye analia nisaidie baba, mke naye analia nisaidie mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wameandika utamsaidia nani au utamuokoa nani wa kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nipata fundisho nikasema, ala, hawa wote ni wa thamani, lakini atakayeamua kumuokoa huyo ndo wa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Manake vya thamani vipo vingi, kila kitu ni cha thamani, lakini katika hivyo vyote na wewe kabisa unajua hiki ndicho cha thamani sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tufungua kitabu hicho cha Mathayo 22 tuanzia mstari wa 2.
Mathayo Mtakatifu 22 na ule mstari wa 2. Neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
ufalme wa mbinguni umefanana na ufalme mmoja.
Ndiyo.
Nitarudia.
Ndiyo.
Ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanaye harusi.
Naam. Ndiyo.
Akawatuma watumwa wake waite walioalikwa kuja harusini.
Ndiyo.
Nao wakakataa kuja.
Ndiyo.
Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini.
Ndiyo. Ndiyo. Njooni harusini.
Lakini hawakujali.
Ndiyo.
Wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake.
Bwana Yesu asifiwe. Twende tu kwa vituo. Hapa anaelezea kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme aliyealika watu kuja wapi? Harusini. Bwana Yesu asifiwe. Akawa ameandaa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa alikuwa anajaribu kuonyesha ufalme wa Mungu namna ambavyo umefanana. Yesu alikuwa anatoa kwa mifano. Akaandaa kila kitu na watu wakawa wameshawaandaa kwamba fulani kahudhuria, Mama Faraja karibu, mtumishi Felista, Bwana Yesu asifiwe. Ndio nimesema Justa. Felista unakaribishwa, Baba Dani karibu, Mweleki karibu, mtumishi Amosi karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Nakaribisha kwenye karamu. Akawaandaa na akaandaa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa alipopeleka mwaliko, wale watu hawakufanya nini? Hawakujali. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli walijua ni wa thamani, na mpaka anawaandaa alijua kweli hao wanajua mimi ni wa thamani kwao. Lakini na wao kulikuweko kitu ambacho ni cha thamani sana kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawakufanya nini? Hawakujali, wakawa wameachana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wakaenda sana, mstari tunaendelea kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kusoma.
Anasema ule mstari wa 6.
Ndio.
Nao waliosalia anasema, nitarudia mstari wa 5. Lakini hawakujali.
Lakini hawakujali.
Wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake.
Ndio. Kila mtu akaenda kwenye hilo la muhimu zaidi kwake.
Nao waliosalia wakakamata watumwa wake,
Wakawakamata watumwa wake,
wakawatenda jeuri na kuwaua.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakaenda zaidi sana, wakasema huyu atatuchosha. Ikabidi sasa wewe unaniletea taarifa, ujue mimi nina shamba. Bwana Yesu asifiwe. Ujue ni wakati wa masika, afu unakuja kunialika harusini. Kwa mimi niache kulima niende harusini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe unijui. Kamuua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa na ghadhabu sana. Haleluya. Tuendelee baba.
Anasema Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao.
Akaghadhabika, Naam.
Kisha akawaambia watumwa wake, harusi ii tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili.
Akawaambia watumwa wake, harusi ii tayari,
Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote muonao waiteni harusini.
Naam. Mwaonao. Naam.
Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakawakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wengi.
Ikajaa wageni. Bwana Yesu asifiwe. Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi jana pia baba mwinjilisti aliongelea kuwa CV zako nzuri sio kwamba ndio zitamshawishi Yesu akutumie. Bwana Yesu asifiwe. Bali moyo wako wa utayari. Bwana Yesu asifiwe. Manake hata CV zako zikiwa mbaya, ila kama una moyo wa utayari Mungu atakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini CV zako zikiwa ni nzuri, lakini moyo wako hauna utayari, Mungu hakutumii. Bwana Yesu asifiwe. Hata useme kwamba mimi jamani sijawahi kuzini, mimi sijawahi kujichua, mimi sitokanagi watu, mimi ni mtu mwema kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hauna utayari wa kumtumikia Mungu, wa kumwabudu Mungu, hujamkiri Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako, hakutumii. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na moyo wako mwema, pamoja na matendo yako mazuri, hakufanya nini? Hakutumii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika wokovu tunakuja kwa namna nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna nyingi. Hapa nasema harusi ikajaa wageni. Malizia mstari nafikiri ndio unaofuatia. Ndio nataka kusemea hapa.
Neno la Mungu linasema, mstari ule wa 10, watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Harusi ikajaa wageni.
Wote waovu kwa wema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake ni nini? Hakuchagua. Si wale wamekataa wale wa mwanzo na ameshawapa adhabu yao. Sasa amekuja sasa hivi hachagui mtu yeyote. Yaani yeyote wewe ingia, wewe umejiandaa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakapita, jamani kuna harusi, kuna harusi, njoni. Nafikiri hadi walianza kubembeleza hadi njoo tu, njoo tu. Mama Kilina, twende tu harusini. Bwana Yesu asifiwe. Twende tu, hamna shida. Unasema jamani mimi sijaoga, twende. Sina jamani hela ya zawadi. Kila kitu kiko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Sijachangia, hamna shida, yani mavyakula yapo ya kutosha. Wewe twende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Machokola wote, twendeni. Haleluya.
Amen.
Kila mtu yani siku ilikuwa ni furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi si wale watoto wa mtaani huwa wanafungiwa geti, hamna kuingia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaanza kukaa madirishani wanaomba. Sasa hiyo siku ilikuwa ni free card. Bwana Yesu asifiwe. Twende, yani hiyo siku hamna machokola, hamna watoto wa mtaani, kila mtu ingia. Haleluya. Waovu kwa wema, wote walikusanywa wakaenda kwenye nini? Harusi. Wote. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Mungu alichagua kila mtu na kila mtu amekuja kwenye wokovu kwa design yake. Haleluya. Kwa mfano kama Mama Ibra nilimsikia anasemaje, mimi nilimwona Ibra nikajua ni shehe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na ule mzuzu akajua huyu ni shehe, maana alikuwa Muislamu. Akasema mama kujipatia shehe hapa. Nafikiri ni kama thawabu eti kuolewa na shehe, si la? Ndio ni la. Kama sisi tuolewe na mtumishi wa Mungu ni la, kwa sababu kuna changamoto nyingi umeziacha. Bwana Yesu asifiwe. Zile changamoto sijui mako changudoa, sijui ulevi, sijui ni hata kupiga hamna. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingine unakuwa unalinga, kwani tusilinge? Hebu jipigie makofi kama umeolewa na mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pastor wa kuta tu umekaa baba. Pastor wa ananiambiaje? Unajua nyinyi walokole, nyinyi wanawake walokole mna shida sana, ni changamoto ndogo ndogo tu umenuna. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hebu sikia changamoto za walokole. Anasema nini? Nilimwambia tu anisaidie kufagia akakataa akaenda. Tayari ile ni changamoto, watu wamegombana, yaani wamenuna. Sikiza migogoro ya kule nje, kachiti. Ametoka nje ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini bado wapo wanaendelea, watu walevi wanaendelea changamoto zetu ndogo ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Tunalinga. Bwana Yesu asifiwe. Tunalenga kwa sababu changamoto nyingi Mungu ametupunguzia. Unafikiri Mama Amos sasa hivi alikuwa anapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ananipiga. Haleluya. Sio kupiga tu, na mke wa pili. Haleluya. Lakini sasa hivi Mama Amos, kwani nasideki? Sasa Amos ameshakuwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi vile pastor sasa hivi hata kama ukizini, hii mimi sina hasara kwa sababu unaupoteza moyo wako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna raha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii harusi ilichukua wote. Haleluya, wote. Na kila mtu anakuja yani kwa njia tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mama Ibra akajua sasa naenda kwa shehe, manake hapa atanifundisha Qur'ani kwa sana, nitaendelea kujifunza vingi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni njia ya Mungu kumleta kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana njia nyingi, yaani wewe njia yote uliyokuja nayo ndio umealikwa harusini hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wenyewe tulikuwa machokola huko tunaomba dirishani hivi. Makanisa yetu ya kizamani kwa na sio madirisha, siku hizi tunaweka madirisha mapana mapana. Kale ka utamaduni ka zamani madirisha unakuta ya tutundu tundu hivi. Msalaba au tu sifuri sifuri hivi tudogo tudogo. Kwa wakati wa nanili wa harusi kama hujaingia wewe mtoto, unapeleka hivi mkono unaomba, unapewa linyama unatoka na. Unatoka na. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi unaweza ukapewa hata lisahani, usahani upitishi. Au saa nyingine wanakuwekea sahani hapa, mnakuwa wengi, kwa hiyo utakuwa mnaingiza mikono mnatoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizo namna zote za ilikuwa za kualikwa wapi? Harusini ulikuwa ni uhuru, kila mtu anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuufahamu wokovu wa kweli nilikuwa napenda safari. Bwana Yesu asifiwe. Pastor sasa Mungu alivyomtembelea akaanza kufuatilia mahubiri mtandaoni nini, anatafuta watumishi wa kweli. Nafikiri ilikuwa ni njia ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akawa amemwona mtumishi wa Mungu mmoja akamvutia. Akasema a, nitamfuata huyu nikamsikilize, nijifunze kwake. Kwa nini ameweza hili lilonishinda mimi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa akawa ameniambiaje? Mama Mary, twende tukasali wapi? Palikuwa ni Mbeya, twende Mbeya. Sasa mimi vya kusali sina shida. Bwana Yesu asifiwe. Ila mimi Mbeya ni safari, twende baba. Bwana Yesu asifiwe. Kana lakini kuna masharti. Masharti gani? Kuna unatakiwa ufumue nywele zako, uzichanue, uzibane, lakini pia uvae vizuri. Nikasema hilo tu baba, ondoa shaka. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimesuka nywele zangu za gharama, hamna shida, nikafumua, sasa nikirudi nitasuka. Bwana Yesu asifiwe. Nikirudi nitafanya nini? Nitasuka. Ndio maana pastor anasemaga hivi, usimtoe tu uchizi ukamvalisha nguo nzuri, atajulikana tu. Bali shughulika na nini? Na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi pale alikuwa tu niwe kuonekana tu muonekano mzuri kwa nje kwa wakati mmoja, maana hamna shida. Nikawa bwana nimeenda, lakini ndio ikawa safari ya kumjua Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe, wa kujua wokovu wa kweli. Kwa kila mtu amekuja hapa kwa namna nyingi tofauti tofauti, zingine kabisa za ajabu, yani ukisikiliza mpaka unacheka. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi Jennifer anacheka hapa, amekumbuka alivyokuja. Alitoka tu ameosha vyombo, hajaoga, amekuja tu akafika akaingia kanisani juu. Haelewi. Kumbe ndio nini? Ndio mpaka leo tunaye hapa. Yaani alitoka tu hajaoga, yani tu moyo umeshamkeleketa. Mama Bona alimhubiria akawa hataki tu kuja, hataki. Siku moja tu yani anaambiwa wewe nenda. Yaani ametoa vyombo ameweka hapo, akanyanyuka kuja, hajaoga, hajafanya chochote, akafika akaingia tu kanisani huyo hapo. Ilikuwa Jumatano, Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mpaka leo yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mtu amekuja kwa namna yake mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nini sasa? Watu wote. Wengine kabisa wamekuja vizuri, Bwana Yesu asifiwe, walikuwa wameokoka, wamehubiriwa wakaokoka, nini wote ndio wema. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ndio tumekuja hivyo hivyo tu, yani uelewi tu umeshakuja mpa. Haleluya. Mtumishi Stage alikuja kufanya kazi, ndio mpaka leo tunaye hapa. Alisema tu hivi, mimi naenda kufanya kazi, naenda kufanya kazi kwa mchungaji. Akasema basi kama kwa mchungaji twende.
Akawa amekuja. Ndio mpaka leo yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndo kashaacha tayari kila kitu, ndo amekuja, ndo kafika, ndo yuko harusini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni twende kazi, yeyote yule anakuja, waovu kwa wema. Haleluya. Tuendelee baba.
Anasema
Ndio.
lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi.
Naam. Ndio.
Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi?
Akamwambia, rafiki,
Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi wake, akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako na kilio na kusaga na meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kweli kabisa tumekuja kwa namna nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja kwa njia tofauti tofauti, nzuri na mbaya, lakini kikubwa tumeingia harusini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kumbe kuna vazi la harusi. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba umekuta tu njiani, mama Kilina, twende, sijaoga sijajiandaa, twende. Bwana Yesu asifiwe. Yaani twende vyovyote vile tu twende, sijachangia chakula kiko, mchango sijui zawadi, amna haja ya zawadi. Yaani yule mwenye harusi ni tajiri, ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utapeleka nini kwa mfalme? Niambie. Na amealika yeyote tu, waovu kwa wema, machokola wote, vibaka wa mtaani wote, yaani wewe tu umesikia tangazo, twende. Bwana Yesu asifiwe. Una zawadi gani ya kumpa mfalme? Maanake nini? Nalisema hiki chakula sasa nilichokiandaa kitaharibika tu, bora hata wale hata hawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulitakiwa uwe na vazi la harusi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka ukiwa naenda hata kama, Bwana Yesu asifiwe, nguo nzuri, kila mtu ana nguo nzuri, zinatofautiana tu ubora. Haleluya. Kila mtu ana nguo nzuri. Hapa nimevunja kabati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mmoja hivi, mbona kama vile amna. Yaani mimi hapa ndo ile nguo ya chini ya bega ambayo kama kuna kitu chochote cha muhimu basi na utaona nimeivaa tu, kwani nimeshanikuta nyumbani mimi nimevaa hii nguo. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani siivai. Maana yake naivaa kwenye lile jambo la muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Hata machokola jamani tunaenda, ataenda hata atanawa kama anajua na nguo. Maana yake ni nini? Atajitayarisha. Atanawa, ataingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mtu ana nguo yake nzuri. Kila mtu alienda kujiandaa. Lakini sasa akaingia bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe. Alivyoingia akamwona mtu mmoja. Sasa asema, wewe umeingiaje humu? Nafikiri alisema, si ulialika kila mtu aingie. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri alijitetea kwa namna hiyo. Mimi nilikuwa naendelea na shughuli zangu huko, nilikuwa kwenye biashara zangu huko, nabeba kago, nikasikia tu jamani harusini, nikaweka kago yangu pale, nimekuja harusini. Bwana Yesu asifiwe. Ni mstari wa ngapi huo? 11. Anasema, lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mmoja asiyevaa vazi la harusi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna wakati pia wa mchujo. Kwa haijalishi wamekuja waovu kwa wema, lakini anakuja kukagua kuwa ndio umekuja kuoga, umekuja lakini umejiandaa na harusi. Si ulisikia ni harusi, umejiandaa? Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Akakosa jibu. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akaambia, sasa huyu mkamateni mkamfunge nje huko. Huko ndo kutakuwako na shida, kilio na kusaga meno. Lakini amoja kusema, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tulioitwa ni wengi, tuliosikia sauti ya kuhubiriwa ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Tuliosikia Yesu anaokoa ni wengi, anaponya ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ugonjwa tu ndio umekuleta hapa, nimekuja ili nipone. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine Shida tu zimenichakaza, yani sasa sielewi, yani bora nikapone kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walikuja tu hapa kanisani ndio sikia tunatoa 15,000, 20,000. Kwamba yani mchungaji wa pale anatoa 20,000 20,000. Ukimaliza ibada unapokea tu ka mshiko kako narudi nyumbani. Wakaja, Bwana Yesu asifiwe. Hizo zote njia Mungu alikuwa anatumia, yani ni injili hiyo ilipita. Twende twende. Ah, sasa kwa maisha yalivyo magumu. Kusali tu 20,000, bora niende. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni injili ilikuwa inapita. Leo jamani twendeni harusini. Vyote. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunahubiri kule nje huwa tunasema jamani kwa Yesu kuna uzima. Kwa Yesu yani Bwana Yesu asifiwe. Kuna raha, yani unabembeleza yani zile lugha ili ufanye nini? Waje. Bwana Yesu asifiwe. Na kakija unaanza yani unakalea yani ndio maana unakajali kila kitu. Saa nyingine hata huna ile unaona tu kaende tu katoto. Bwana Yesu asifiwe. Unakaja unajitahidi jamani, ni vizuri yani huko hamna shida kabisa yani tu. Lakini pamoja na hayo kuna kanuni za kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Sio holela holela tu. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kufunua kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 3. Mungu atusaidie sana. Kwa namna yote ambayo tumekuja hapa, jitahidi sana uwe ni mteuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Uwe ni mteuliwa. Yaani tu usio umekuja hapa kwa kuitwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba waitwao ni wengi, na uko mule miongoni mwa wengi. Lakini sio mteuliwa, utatupwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Utatupwa nje. Mungu anachagua. Mungu anabagua. Bwana Yesu asifiwe. Haukubali uholela tu wowote ule twende. A. Ni kweli wakati wa kuitwa kuna free. Bwana Yesu asifiwe. Pastor wanasema yani ukiokoka mwanzoni kunakuwa na bonus, yani Mungu anakuwa bado anakulealea. Na mwinjilisti alisema yani unaweza kuwa unaombea tu pepo hapo hapo linatoka, yani chochote tu unachofanya na vinakuwa vyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Kama sijaweza kuisema, alitoa ushuhuda hapa pastor, alikuwa anadharau walokole, anadharau, anatukana, yeye ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja akakabwa na wachawi wenzie kule, alikuwa ameenda kuloa samaki, baskeli imeshindwa kwenda, ameshatumia ilizi zote, njia zote hamna, ila akakumbuka jina la Yesu, baskeli ikaenda. Manake ni nini? Ni bonus tu hizo ambazo Mungu anafanya nini? Anazitoa. Kiukweli ukija kwenye maisha ya wokovu na maisha yale yale, omba hakitokei. Bwana Yesu asifiwe. Ila ukiwa ndo mwanzoni unakuta njia bado hazijakaa sawa, lakini kuna mambo yanaendelea kutokea. Ni bonus, Mungu anazidi kukuonyesha wema wake tu ulivyo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Aya, hiyo Ufunuo 3:11.
Sema.
Ndio.
3:11 Ufunuo.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho,
Naam. Naja upesi. Shika sana ulicho nacho,
asije mtu akaitwaa taji yako.
Ndio.
Yeye ashindaye, nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Wala
Hata ukiishia tu hapo baba, kwamba shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Bwana, kuna mtu kuchukua taji yako. Haleluya. Kuna mtu kuchukua nini? Usipokaa sawa, mimi napita na taji yako mtumishi Joyce. Haleluya. Napita nayo vizuri kabisa. Yaani mimi ndo nilikuwa jamani mwana maombi mzuri. Sawa, hujashika sana. Mimi nakuja napita nayo. Mimi ndo nakuwa bora zaidi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yani ndo nilikuwa mimi jamani, mimi sawa. Kumbe unatakiwa ujue ni nini cha thamani sana cha kushika. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujajua uthamani wa wokovu huwezi kushika, utaachia tu. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwani kwenda kanisani ni nini bwana? Nendeni tu, tutakuja, mtaniombea. Sawa, sisi tunakuja ndio tunatoa taji yako hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunachukua nafasi yako hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe itakiwa ni nini? Kaza. Shika sana hicho ulicho nacho. Jua hiki ndio cha thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwani tulikuwa na vya thamani vingi lakini havikutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mara nyingi wanasema mimi nilikuwa napenda kusoma sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi elimu nilivyokuwa nimechukulia kwenye maisha yangu ni kama ufunguo wa maisha, ni sawa sawa na kibao cha shule ya msingi nilichokisoma, nilichosomea. Kauli mbiu yetu ilikuwa elimu ni ufunguo wa maisha. Mimi niliichukua nikaiweka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa tunaongezea na ile mistari ya hawatufafanulii vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ile kwamba shika sana elimu, usimwache aende zake, kwa maana ndiyo uzima. Jamani, hii. Afu nilikuwa ni mwana maombi, mwana maombi, unitoi. Unaambia elimu ni mbaya sijui ni namna. Bwana Yesu asifiwe. Sikuelewi. Nijua elimu ndio mathematics, physics, chemistry. Kwa natakiwa nishike sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilijitahidi watu wa Mungu kwa level yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshasema kila mtu ana level yake ya kujitahidi pia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana jaribu ni jaribu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kwako kwa mwingine inaweza ikawa sio jaribu, ila kwako likawa ni nini? Ni jaribu. Pastor Alex anapenda kusema kuwa jamani, usinidharau mimi jaribu langu. Mimi limenishinda, ndio maana nimekuwa jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Meli siwezi kumpa ndoo ya lita 10 ile akaibeba kichwani. Lakini kwangu mimi ile lita 10 sio kitu. Mimi nabeba tu, ila kwake yeye ni jaribu. Kwani simdharau? Kwa sababu akisema jamani mama hii inaniumiza, nijue kabisa inamuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Kumpa ile ni jaribu kwake, ila kwangu mimi ile 10 naweza nikaongezea hata ngapi nikabeba, lita 20 nikabeba kichwani. Tena hadi nikaachia, nikabeba 20 juu, 10 10. Bwana Yesu asifiwe. Nikatembea hivi. Ni uwezo nilionao. Bwana Yesu asifiwe. Ila kuna mwingine tena linakuwa jaribu, jamani siwezi, mimi naweza 20 tu kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Tena 20 zenyewe nenda nimezishikilia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mtu ana kipimo chake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tambua ni nini cha thamani. Tambua ni nini kilichokuleta hapa. Haleluya. Alafu kishike. Kuna kuchukuliwa taji watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tumekuja kwa bonus humu, lakini kumbuka kuna mtu atakuja kutukagua. Aliyetualika atakuja kutukagua. Ndio tumekuja hivyo hivyo kwa kufata shehe, ndio sio shehe sasa. Sasa hivi kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa natakiwa nifuate sana Mungu, huyo ndo aliyenileta hapa. Haleluya. Nisibaki tu kuangalia jamani mimi nilienda kwa sababu napenda sherehe, napenda safari. Kwa hiyo sasa yani kwa namna yote uliokuja wewe. Mwingine tu alikuwa anapitaga hapo akaingia hapa. Kumbe ndo kavutwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama Amosi walikuwa ni wengi sana pale senta. Aliokoka wengi. Lakini mpaka leo tunaye hapa baba Amosi. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi Mweleke pia walikuwa wajenzi wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi anajenga ya madirisha, tulikuwa tunacheka sema mzee huyu mbona hata kutengeneza madirisha ni kama hajui vizuri hivi. Kuna dirisha sijui ni hili, sijui ni lile, lilimchenga, yani alikaa nalo siku mbili. Kumbe Mungu amemwacha hapa asikie. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ati nini baba? Yaani dirisha lilimchenga, yani aligeuza huku na huku, yani kila siku alikai vizuri tu. Haya huku mengine akakaa vizuri, ila hili liligoma. Tunaendelea kuabudu, yeye yupo tu. Wow, anachana ne. Kumbe ni nini? Mungu ndo kamwacha asikie. Bwana Yesu asifiwe. Na ametoka hapa akaenda hapo, yani Mungu alikuwa amtoe maeneo ya karibu. Kumbe ni nini? Anataka asikie. Baadaye akaja. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo tunaye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumekuja kwa namna nyingi tofauti tofauti, kila mtu akikusimulia ni namna yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hata asimulie kwa sababu anasema mbona hii namna dhaifu sana. Haleluya. Yaani dhaifu sana iliyonileta hapa. Yaani nikuja natarajia kitu kingine, kumbe ni kitu kingine. Lakini pamoja na hayo, kumbuka tusiendelee na huo ulele mama. Bwana Yesu asifiwe. Tusiendelee na namna zile zile tulizokuja nazo. Zile zile za kwamba mimi napenda safari ndo nende. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tunatakiwa tubadilike kwa sababu kuna kukaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia shika sana ulicho nacho ni cha thamani. Usipojua kama ni cha thamani, kinatwaliwa, kinachukuliwa. Aise, mimi nitachukua taji za wengi. Msipojua za kwenu, nazibeba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nazivutia upepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Kwani 12 anasemaje?
11 Ufunuo.
Nasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Ndiyo. Naja upesi. Ndiyo. Naam.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa.
Ndiyo.
Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya, ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya.
Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ushinde ndio ufanyiwe haya. Mpaka ushike sana. Ujue sana ulichokishika ni cha thamani. Kuna watu mnadharau taji zenu. Mnazidharau, mnaona ni ndogo. Aya, uanze kupewa nyota tano, zinaanza moja, mbili, tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba moja ataanza kufukuza moja, mwisho atafukuza 1000. Bwana Yesu asifiwe. Wewe komaa na hicho hicho. Haleluya. Hiyo hiyo komaa nayo shikilia. Usiposhikilia, atakayekuwa mwaminifu kwa kidogo atakuwa Mungu anamuongezea, si ndio? Lakini uwe mwaminifu, shika sana. Maanake usiposhika, Amosi anaitwaa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tuna majina ya wengi waliokuwa wanafanya usafi. Jamani, hapo mwenye usafi alikuwa ni mama fulani, hayupo. Maanake nini? Ndio taji yake imeshatwaliwa. Ndio maana hayupo. Ndio maana hatukuoni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye uimbaji hatukuoni wewe. Tunamwona fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ameshikilia taji yake. Kwani wewe hujui kuimba? Huna sauti. Alafu nikwambia uimbaji sio karama. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ataimba. Haleluya. Malaika wenyewe wanaimba na kule Mungu tutakuwa tunaimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutakuwa tunajifunza sauti. Haleluya. Wewe dharau ulicho nacho. Dharau. Ukidharau wengine ndio tunazidi kuongezewa taji. Tunazidi kupenya, tunazidi kupita. Bwana Yesu asifiwe. Nasema yeye ashindaye ndio nitampa kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Nimesahau mstari, naomba nirudie. 10 anasema yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uwe nguzo tu, hujashika. Lele mama tu hivyo hivyo. Umeendelea tu katika hali hiyo hiyo, uwe nguzo. Hapana, haiwezi. Kumbe natakiwa ushike sana. Usike sana ulicho nacho. Shika sana hata kama ni kidogo. Watu wa Mungu tunapewa talanta kulingana na uwezo wetu. Haleluya. Mimi nimepewa moja, nina uwezo wa hiyo moja. Ndio maana mwingine amepewa tano, ana uwezo wa hizo nini? Tano. Bwana Yesu asifiwe. Mimi watu wa Mungu ndio hujifanya kuwa mchungaji kwa sababu ya mafundisho ambayo tunataka kupitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kila mtu ni nani? Ni mchungaji. Kumbe Bwana, roho ya uchungaji Mungu ndiye anaiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Sio yeyote tu anaweza kuwa mchungaji, wengine sio wachungaji, wengine ni wainjilisti. Yaani wengine kidogo tu toka. Wewe toka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna mtu ana moyo wa uchungaji wa kulea. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kimeshindikana kwa namna gani, anaweza akakibeba. Anaweza akaenda navyo hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna hiyo hiyo. Ila mimi nilikuwa sema mama Amosi. Kuimba kwenyewe jamani, mbona hujui yani acha usishike mic, yani kwa zale usishike mic. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko mwalimu ambaye anaimba hivyo nakosea, wewe kumbe unajua kuimba. Mbona sasa tofauti zetu sisi? Mimi nimesema wewe mama Amosi asishike tena mic. Lakini kuna mtu ambaye ndo karama yake sasa, yani ndo kazi yake. Anasema Mama Amosi una sauti nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende hivi. Haya, anza. Yesu we. Anakosea, imba hivi. Unashtukia Mama Amosi kasimama. Kumbe tunatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usidharau talanta yako moja. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye mbili naye azishike sana. Kwa sababu mimi mwenye moja natamani na mimi na tano. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenye tano ukizidharau, mimi ninaenda na tano. Nitaichukua hiyo moja yako, hiyo ya pili. Mwisho ya tano mimi nitakuwa na sita sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nitaendelea. Kwa hiyo shika sana ulicho nacho ili asije mtu akakunyang'anya. Saa nyingine sio mtu, saa nyingine hata adui anaichukua tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sasa wewe lele mama hivyo? Tumekuja wote bure hapa, hamna aliyelipia kuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu amekuja kwa namna yake. Tena sema waovu kwa wema, wote tulikuja hapa. Wenye namna zote tulikuwa hapa, tuko hapa. Nini shika? Jua ni cha thamani. Bwana Yesu asifiwe. Jua ni cha nini? Kama huyu alighadhabika huyu mfalme au waliokataa kuja harusini, aliwaacha hai?
Aliwateketeza, maanake alikuwa na ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ngoja sasa nijitafutie twingine tuotote sasa nitutengeneze. Sasa wewe kataa kutokutengenezeka. Bwana Yesu asifiwe. Soma hiyo hiyo, rudi hapa 2:3-2. Hiyo hiyo Ufunuo 3:2.
Neno la Mungu linasema 3:2.
Ndio.
Uwe mwenye kukesha.
Ndio.
Ukayaimarisha mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo ukatubu. Lakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala hutajua saa nitakayokuja kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba uwe mwenye kukesha ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe limesalia ndio, lakini na lenyewe halina uhai. Bwana Yesu asifiwe. Linataka kufa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio bado unaomba, lakini maombi yenyewe hayo ndugu yangu, yaani bado amebakiza ncha moja kama kamuyo kamuonyesha hivyo amebakia. Akamtumishi Ibra, sisi hatuelewi, nyinyi ndio mnaelewa amebakia. Bado kameshikilia na mzizi mmoja. Yaani bado wewe unaenda kwa kuhamasishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anataka tutoke kwenye hiyo level. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe baki level tu ya kuhamasishwa. Kwa nini uhamasishwe? Kwa nini usianze kuhamasisha? Haleluya. Yaani kila siku tu uhamasishe, jamani mtumishi Yesu, jamani, twende tukaombe. Jamani, twende. Bwana Yesu asifiwe. Jamani tuhudhurie ibada, jamani ibada zina nguvu, ibada jamani wapendwa ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi tu abarikiwe watumishi wa Mungu. Wanajua hata kubembeleza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hatujui kubembeleza, ni wewe usikia tu jamani, mbona huyu aje au nimfuate nikamchape makofi ndo aje hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunatofautiana. Haleluya. Kuna mwingine ni lakini bado tu ana jamani, kwa nini wewe uwe hivyo sasa, wewe wa kunanili tu? Kwani haujui kilichokuleta? Au ndo kuna kitu cha thamani kuzidi hiki? Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna kitu cha thamani mwenzetu kuzidi hiki. Ndio maana uko hivyo. Na tuwe makini sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana kitu chake cha thamani. Wewe unaweza kuona jamani mimi cha thamani ndo hapa. Kumbe kuna mwingine hamna. Kuna madhabahu ndo ya thamani nyingine huko nyumbani kuzidi hapa. Kwa hiyo unajikuta mna nanili, kumbe mwenzao huku yuko tu partially. Yupo partially ni kama nini kwa Kiswahili kizuri? Yupo madam. Yaani jamani tusaidie form 6. Nusu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yupo nusu nusu, yaani yeye hajazama miguu yote miwili. Sasa wewe ndio ulichotegemea hiki. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na mwanzishe mtaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano kama mimi hapa nianzishe mtaji na nani niseme? Na mtumishi Felista. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kuuza kitu fulani. Sasa mimi ndio tunauza pamoja, lakini mimi najua nisipouza kinakuja chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananihudumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtumishi Felista yeye pale hicho hicho ndo anachokiangalia, asipouza hali. Bwana Yesu asifiwe. Ila mimi nisipouza chakula najua kipo tu huku nyumbani. Hiyo biashara watu wa Mungu tutakavyochukulia itakuwa ni tofauti. Mimi sitawekeza nguvu kubwa sana, yani nitakuwa yani vyovyote. Saa nyingine hata wateja sitojali sana. Kwa sababu gani? Najua kuna kitu nategemea kingine. Ila mwenzangu atashika sana, yani jamani mteja usiende, ndio unataka nini? Yani wewe jamani, yani atabembeleza mteja mpaka aseme, jamani kwa moyo huu acha tu ninunue. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hujaenda kwenda kwenye duka, yani hata ulikuwa hujazamiria kununua, basi unaingia tu moyo kwa kweli, jamani ngoja tu ninunue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ambavyo amejali. Ila mwingine ambacho ategemei sana hicho, wewe nenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata usiponunua bado nina kitu. Kwa hiyo tunatofautiana hapa. Thamani zinatofautiana, ya thamani ya wokovu zinatofautiana. Namna nilivyoshika mimi na wewe vinatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiende kwa kumuiga mwenzio. Haleluya. Wewe jua kilichokuleta. Shika sana taji yako. Ukiona anazembea beba na ile ya kwake, endelea nazo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuwe wenye kukesha. Tukayaimarishe mambo yaliyosalia Na mwenyewe ambaye anataka kufanya nini? Kufa. Kwa maana yake nini? Ni tukazane sasa ili na hili nalo lisife jamani. Nimeshaacha maombi, nakuja kanisani sasa. Bwana Yesu asifiwe. Basi nijitahidi nikazane kuja ibadani sana, nikija nitapata nguvu, nitaanza na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtumishi nani Asteri anasema alikuwa hawezi kuomba mwenyewe nyumbani, lakini kuna siku ameweza. Ni nini? Ameanza kuimarika. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusikia sana, baada ya kusema kumbe inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe nilikuwa siwezi kuomba mwenyewe nyumbani. Nilikuwa sasa mpaka ninyanyuke nije huku ndo naomba. Nilikuwa siwezi. Lakini baada ya mhubiri wa mtumishi wa Mungu Pastor Musa kutoka Moyo alikuja akahubiri, nikashtukia nimepata nini? Nguvu. Lakini nimepata nguvu nikiwa naendelea kuja hivyo hivyo na udhaifu wangu kila siku nakuja nakuja. Mwisho nimeweza sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe na wewe endelea kuimarisha tu, litainuka, litaithibitika hilo. Na lingine tena litainuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema usipofanya hivyo, Bwana Yesu asifiwe, maana anasema basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike na ukatubu. Walakini usipokesha naja upesi. Haleluya. Ndo anakuja kukagua hivyo. Na hatujui siku wala saa. Kwa ni nini tujiandae? Muda ndio huu. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie watu wa Mungu, mnisamehe kwa kuchukua muda mwingi. Tusome tu kwa ufupi Mathayo 25:1. Anza mstari wa kwanza, lakini tutasoma mistari michache tu hapo.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo 25 na ule mstari wa kwanza.
Naam.
Nitasoma.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Naam. Ndio.
Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara.
Ishie hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa basi Mungu anajaribu tu kutumia lugha nyingi nyingi ili tuelewe kuwa ufalme wa Mungu ni kitu cha thamani sana kuliko kitu kingine chochote, na tukazane sana kuingia katika huo ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Naam. Na tukishaingia katika huo ufalme tujitahidi kupata manyota nyota. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema ule ni ufalme. Kwa kama ni ufalme unatawala zote, una sekta zote. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi mtu wa Mungu, usikate tamaa, bado mapema, bado unaishi, bado unapumua, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kwa kila mtu. Haleluya. Kwa anasema unafanisha na wanawali watano. Watano wenye busara, watano wapumbavu. Kiukweli sisi hapa tumeshaingia kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wewe uko kundi gani? Haleluya. Je, unajua ni cha thamani kweli hiki unachokifanya? Au una kitu kingine ambacho ni cha thamani zaidi ya hiki? Bwana Yesu asifiwe. Maana samani wale ambao hawaoni uthamani wa ufalme ndio wanakuwa wanawali wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaojua thamani wanakuwa wenye busara. Tunazijua watu walichoenda kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Pendo Waebrania 2. Kama hujui utaenda kusoma hiyo 25 mstari wa kwanza umalizie kule. Waebrania 2:3. Naam.
Waebrania 2 na ule mstari wa 3.
Ndio.
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Sisi je, Naam.
Ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
Bwana Yesu asifiwe. Ishie hapo hapo kwamba tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Hamna kupona usipojali. Yaani usipojua cha thamani ni wokovu, hauponi kwa namna yoyote. Utatupwa nje kama wenzio. Bwana Yesu asifiwe. Waliotupwa nje ndio wasema huko ndio kutakuwa na kilio na kusaga meno. Watu wa Mungu, nani anapenda mabaya? Bwana Yesu asifiwe. Hadi kule nje ambao wanakataa Yesu, lakini naye anataka mazuri tu. Anakataa Yesu, lakini anajua naye kuna Mungu wake ambaye atampa huo uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anajua jehanamu iko na uzima uko.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa anaamini huyo Mungu wake anaweza kumsaidia, lakini jambo asilojua, hawajui kwamba mlango wa kupitia ni mmoja tu. Amesema mimi ni mlango. Bwana Yesu asifiwe. Akasema pia mimi ni njia. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote asiyepitia mlango huu, huyo amepotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mlango ni huu. Mlango ni huu. Naye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jua cha thamani, watu wa Mungu. Tusiendelee tu kuabudu hivi afu unajua tu, yani mwinjilisti anauliza utaendelea kuact mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Unaigiza yani uko hivi maisha ya nje unaigiza. Na humu kanisani unaigiza. Sasa unaigiza mpaka lini? Utakutilizwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Utakutilizwa. Wewe tunaongea mwenzetu una mimba hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona jamani tukimbie, jamani mimi siwezi. Nasikia kubanwa nyonga, siwezi kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Mama Ibra ananichekesha kipindi ana ujauzito wa Debora, alikuwa anatembea akifika hapo anakaa nimechoka. Hapo unaanza kupima alipochoka, mbona sio mbali sana. Ila amechoka kwa sababu gani? Sio peke yake, wako wawili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwenzetu huenda kuna kitu kingine uko nacho hapa kwenye wokovu. Nimechoka jamani, nimechoka. Bwana Yesu asifiwe. Jifungue basi twende pamoja. Haleluya. Achisha basi, wote tuanze kujali wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu jua cha thamani ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja nikawa namwambia ni kweli wewe una mimba, kwa unakubali wewe mtoto wako akuongoze umchukie mtu fulani. Umebeba tu lijambazi sasa humo ndani, umebeba tu litukanaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna visingizio vingi, jamani mimi mimba imenifanya nimchukie fulani. Basi mtoto lako limechukia tokea tumboni. Linachukia watu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kama mama kwa nini uliruhusu? Unasubiri uliongoze likitoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni nini? Ni hali ambazo tunajiendekana nazo. Lakini ukijua cha thamani ni kipi katika hali yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini walevi hawatukani sehemu jeshini? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kumbe? Kumbe anajiendekeza, wasio pombe akili zinakuwa timamu, ila anajua tu hawa watanifanyaje, hawa walokole bwana, pumbavu Mungu wenu, pumbavu sana. Naomba omba sana kila siku hamna kinachotokea. Bwana Yesu asifiwe. Amejua tu hili ni kanisa, hawezi kunifanya chochote, Mungu mwenyewe ni wa rehema tu kwenye nyakati za rehema basi. Lakini huyo huyo pumbavu sana kanisani, apite tu kituo cha polisi. Anakaa kimya, tena anaanza kuanza kuwasifia. Sijatukana mtu. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza, nyinyi mnafanya kazi nzuri, yaani anaanza kuwasifia. Kumbe nini? Ni akili zake ziko timamu. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kabisa mahali pa kutukana ni wapi, mahali pa mzaha ni wapi, na mahali ambapo sio pa mzaha ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kabisa hili ni daraja, natakiwa nipite vizuri. Nisipopita vizuri naanguka. Kwa hata kama nasikia mawenge, ila nitulize akili, ni anakuwa na umakini. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri nimekaa na walevi, nilikuwa ninauza pombe. Yaani anakuwa na umakini kabisa, hili ni daraja, yani atapita, yani au hata kama kuna msaada ataomba mtu amvushe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hamna daraja anashuka, anapanda. Alafu akishafika kule sasa ndio unaona yani njia yote anajua nini ni huku ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama ni salama naweza nikajitamba popote napoenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujue cha thamani ni kipi. Tusiende kama wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nini ni Waefeso 5 ile anasema tuwe na akili. Bwana Yesu asifiwe. Tukiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sasa sisi tunaendelea kuwa lele mama hii hali tunajua kila kitu, maana hatuko gizani kama wengine. Sisi kila kitu kiko wazi mbele yetu, ila tu ni akili yako kupambanua hapa niendeje. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unahisi umefeli, yuko wa kumuuliza, yuko kiongozi wetu. Kwa nini wewe usishike sasa? Yaani kila siku vile vile tu utakutilizwa. Bwana Yesu asifiwe. Utakutilizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujali kitu ambacho ni cha msingi. Anasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Samahani, nifungulie kitabu cha mwisho Mathayo. Mathayo 7:24. Kwamba tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Manake yeye mwenyewe amesema wokovu mkuu, manake yeye mwenyewe anaheshimu. Anajua hiki ndio kitu cha muhimu, kitu cha msingi.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, katika Mungu kuna kila kitu. Haleluya. Mali ziko, kila kitu. Lakini kuna vingine Mungu hatupi kwa sababu anaangalia hata hali zetu, anaangalia mioyo yetu, kwa sababu anasema hawezi kumpatia mwanae kitu ambacho kitamuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaomba, unajua ni samaki. Unaona samaki. Kumbe Mungu anasema, hii sio samaki, hii ni nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaomba jamani, mimi nataka niolewe na mwanaume mzuri, yani awe na hivi na hivi jamani. Na kuna unamwona msa, ila huyu mkaka jamani ni mzuri, huyu mkaka jamani kaokoka jamani, yani Mungu si unipe huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu akiangalia huyu anasema huyu sio mzuri, huyu ni nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikikupa huyu ndo ibada zenyewe unaacha, maombi yenyewe utaacha. Bwana Yesu asifiwe. Nikikupa mtoto wewe, hauna tu mtoto hivi uko legelege, ibadani unachelewa. Ukikuongezea na mtu mwingine wa kujali, unafika saa ngapi kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna vitu vingine sisi tunaona ni samaki, lakini ni nyoka. Kwa yeye kama Mungu anasema yeye anajua kutupatia vipawa vyema, kwa nini tusimwamini yeye? Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema anatuwazia mema. Kwa kama anatuwazia mema, kwa naamini nikiendelea kuwa kwake atanipa kile kinachostahili. Na hiki ninachokipata ni stahili, kama namwabudu, amini ndicho stahili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Rizika na hali ulionayo kama unamwamini Mungu kweli, hicho ndio stahili yako. Akikupa level nyingine jua huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Tusome baba hiyo.
Mathayo 7 na ule mstari wa 24. Anasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake iliwekwa juu ya mwamba.
Isianguke.
Na kila asikiaye maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kila aliyesikia maneno haya akayatia moyoni, huyo atakuwa ni mtu mwenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa amewekeza mambo yake kwenye mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Manake huyu akutane na zoruba ya aina yoyote hatotikisika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unasikia hauyatii moyoni, unakuwa ni mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa ni lengo, unakuwa kwenye kundi la nani? Wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini jamani uchague? Unajua neno la Mungu alijafichwa, limeweka kila kitu wazi. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu wazi, kwa hiyo tu ni kuchagua mimi naelekea wapi, na kile unako na kile upande utakaoelekea umewekewa na matokeo yake mpaka mwishoni, na kituo chake ni hiki. Lakini zaidi sana mpaka na mifano ya watu waliopita hiyo njia na kilichowapata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini tusichague? Bwana Yesu asifiwe. Kilicho kizuri, kilicho chema. Kwa nini tusiatie moyoni yale tunayosikia? Ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mengi, lakini hatutii moyoni, hatusikii, hatuchanganyi na imani ndani yetu. Waibrania huyo amesema kwamba aliyesikia akachanganya na imani ndani yake, huyo ndo aliyefanikiwa. Lakini ukisikia tu ukaliacha hapa, unakuwa ni kama mpumbavu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hujatia moyoni, hujafuatilia, na haina maana ya kuwepo hapa. Bora hata ungekuwa kule, kwa sababu hata kule na wenyewe wakikazana wanafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini wewe uko hapa hautii moyoni, kila siku kwenye kundi lile lile? Mungu atusaidie sana, tujue ni nini cha thamani, na ukishajua nini cha thamani, shika sana hicho, pambana sana na hicho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilijua elimu ndio itanisaidia na nilikazana nayo sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa matokeo yake elimu hiyo hiyo imepoteza wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wengi kabisa kupitia elimu ndo ameenda akafeli kabisa. Kwa sababu gani? Alitanguliza elimu bila Mungu. Yaani elimu ndio kilikuwa kitu cha kwanza, ndio Mungu, Mungu nyuma. Hawajafika popote. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mfano wa mwalimu mmoja aliingia darasani akiwa ameweka kalamu kake hapa kwenye mfuko hapa. Akafika akatoa kalamu.
Akatuambia, unaona hii kalamu hii? Hii kalamu ukiitumia vizuri itakupeleka popote pale unapotaka kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa nilisikia nikalitia moyoni mwangu. Siku moja tena niko hapa kanisani, ndio nilikuwa nimekumbuka huo ushuhuda na ule mfano. Nikawa nimemkumbuka na yule mwalimu. Alisimama mchungaji wangu Isaac, akashika Biblia, akasema, unaona hii Biblia hii? Hii inaweza kukufanikisha kukupeleka popote pale unapotaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikasema mbona haya maneno yanafanana lakini vitu alivyoshika ni tofauti. Huyu kashika kalamu, huyu kashika Biblia. Nikasema hebu ngoja niwalinganishe. Nikaanza kumzumu mwalimu wangu aliyesema ukishika kalamu itakupeleka popote ulipo. Nikasema hapa ni wapi sasa ulipo? Kwamba hapa ni wapi? Nikakuta ndio ni mwalimu lakini mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo alipo umri umeshaenda, hajaoa. Maana yake nini? Ana binti binti tu mwanafunzi tu nini. Lakini yeye alishika nini? Kalamu. Kwa alikompeleka popote alipotaka ndio huko aliko. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nikaangalia aliyeshika Biblia hajasoma. Bwana Yesu asifiwe. Anajitambulisha ni la tatu C. Ambaye historia yake haishawishi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikiza historia haishawishi. Sema mbona hata kustahili kuwa mchungaji. Haleluya. Lakini sasa alishika nini? Hii Biblia imempeleka popote alipotaka, ndo hapo sasa alipo. Ko unachagua tu sasa ni nini cha thamani. Je, nishike Biblia niende kule nikawe mlevi nisieleweka, au nishike Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Angalau nisitiri, lakini sio kunistiri tu, bado nitaenda kwenye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ko ni kuchagua tu, ni maamuzi yako. Haleluya. Basi tuabudu.